Sasa tunapozungumzia habari ya machafuko ambayo yalitokea kipindi cha uchaguzi, moja kwa moja kwa mimi binafsi naweza nikasema machafuko haya yanaweza yakawa yalisababishwa hasa na wanaharakati au wale wanaojiita wanaharakati ambao wapo huko nje, ambao wanabwabwaja na kumsema vibaya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali itifaki. Sasa huwa hatuwezi tukasema ni uzalendo kwa sababu baba bora ni yule ambaye anasifia hadharani, lakini pia anakemea sirini. Huyo ndio baba bora. Sasa huwezi ukasema wewe ni mzalendo na ukaenda nje ukaanza kuisema vibaya nchi yako, ukaanza kuinanga, unamnanga. Huko ni kulizalilisha taifa lako. Naweza nikasema yes, ni kulizalilisha taifa lako. Unapokuwa nchi yoyote, wewe means you are a ambassador of your country. So ni lazima uongee vitu ambavyo viko pointi. Hata kama nchi yako ingekuwa ina makosa kiasi gani, ina madhaifu kiasi gani, unapokuwa kwenye nchi fulani, wewe ni ambassador, unatakiwa uongelee mema ya nchi yako na hutakiwi kuichafua nchi yako. Sasa machafuko haya naweza nikasema yanaweza yakawa yalisababishwa na wanaharakati njaa. Unajua njaa ni mbaya sana. Njaa ni mbaya sana. Adui yako yoyote unaweza ukamwombea njaa. Njaa ni mbaya sana. Njaa inaweza ikamfanya mtu akauza nchi yake. Njaa inaweza ikasababisha mtu akaisema vibaya taifa lake. Njaa inaweza ikasababisha akamsema rais wake vibaya. Kwa njaa kuna wanaharakati, yani Tanzania wanasiasa wapo, lakini mara nyingi wanasiasa hawa mimi naweza nikasema ni wanasiasa njaa ndumila kuwili, ambao wao wanaongea leo maneno bila kutafakari kwamba kesho itakuwaje. Unaweza ukakuta mtu labda analisema vibaya taifa lake kwa sababu tu amepewa shilingi kadhaa au kiasi kadhaa cha fedha, na hivyo anaamua yeye binafsi kulisema vibaya taifa lake. Na hii naweza nikasema ni tabia mbaya. Kwa mfano, unapomzungumzia mtu kwa mfano kama wanamuita Recho Dangwa. Sasa Recho Dangwa huwezi ukasema ni mwanaharakati. Huwezi ukasema ni mwanaharakati. Yule kwanza ni mtu ambaye naona hana maadili. Hana maadili, hajafunzwa vizuri na wazazi wake, kwa sababu unapozungumzia uzuri wa mwanamke yoyote tunaupima kwa tabia pamoja na mwenendo. Kwa hatumpimi katika urembo wake aliokuwa nao au rangi aliyokuwa nao. Kwanza Recho Dangwa kwanza amejichubua. Sijui kama mnalifahamu hilo. Recho Dangwa nikikuonyesha, mimi nimesoma na Recho Dangwa. Recho Dangwa ni mweusi tube kabisa. Kwa hiyo amemeza kidonge pale alipo. Kwa hata anapokuwepo huko nje anamtukana rais, anamtukana rais wetu. Sidhani kama ni picha nzuri. Alafu ukitaka uangalie zaidi unapomzungumzia kwa mfano kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yule ni sawasawa kama ni mama yake. Ni sawasawa kama mama yake mzazi wa kumzaa. Umeona? Kwa hiyo tuko tofauti tofauti. Tuko tofauti tofauti, yes. Tuko tofauti tofauti sana. Kwa machafuko yanaweza yakawa yamesababishwa na watu hawa ambao wanaharakati ambao wapo nje. Nje ya nchi ndio wanaweza wakawa walianzisha haya maneno. Alafu pia na ndugu zanguni wa Tanzania, Pamoja na vijana wenzangu ambao mnanisikia, hebu tuache kufata mikumbo. Tuache kufata mikumbo kwa sababu mikumbo ndio iliyofanya mpaka tukapoteza ndugu zetu, vijana pamoja na marafiki ambao tulikuwa nao. Mikumbo ni mibaya. Unaweza ukakuta mtu ambaye anazungumzia habari ya maandamano, yeye hayupo kwenye mstari wa mbele. Yeye unaweza ukakuta mwenzako yuko zake Ulaya huko, mwingine yuko South Africa huko, mwingine yupo Kenya, mwingine yupo Malawi. Sasa kwa sababu ya maneno yao, na wewe unaweza ukaingia sasa kwenye mkenge. Alafu ukiangalia mama yako alipata shida kukusomesha, amekulea kwa shida, amekutunza kwa shida. Na wewe ukajikuta mwisho wa siku unaingia kwenye mkenge. Kwa hiyo tuache. Hebu vijana wenzangu ni waase, tuache kufata mikumbo. Unasikia mtandaoni kuna chama sijui cha uasi kinaitwa TFF, Tanzania Fighter Federation. Una fight against nini? Una fight against nini? Na we kijana unajiunga kwenye hayo makundi ya uasi ili iweje? Cha msingi ni kukaa, kubagain, tumuombe Mungu kwamba atusaidie nchi yetu iweze kuwa salama. Uliona ni jinsi gani tulivyopigwa lockdown. Tulivyopigwa lockdown, uliona vile familia inavyohangaika, inafika kipindi mtu huna hata chumvi ndani, kutoka uwezi. Kwa hiyo tuiombee mema nchi yetu, tumuombee mema rais wetu. Afanye kwa weledi kwamba Mungu atawale mbele ya maamuzi yake pamoja na washauri wake, tuwaombee ili kusudi wafanye maamuzi ambayo yako sahihi. Lakini solution sio kujiunga vijana kujiunga na makundi haya. Hao wenzako unaweza ukakuta unajiunga nao, kumbe wenzako wanalipwa, kumbe wenzako wanadhaminiwa, na wewe unaamua kujiunga, alafu mwisho wa siku hamna unachopata. Wazazi watabaki wanalia, mateso, shida, watakuwa wanalia. Kwa hiyo hebu to be serious. Kile kilikuwa ni kipindi cha mpito kama El Nino ambayo ilipita, pamoja na magonjwa mbalimbali ambayo yalipita ikiwepo COVID-19. Kama ilivyopita basi na kile tuhesabu ni kipindi cha mpito. Ni kipindi cha mpito ambacho kilishapita na tunatakiwa kuashiria vijana, na mwisho wa siku tulijenge taifa letu kwa pamoja, kwa umoja. Na ndivyo hata maandiko ndivyo yanavyosema. Tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja, wakinia mamoja. Kwa hiyo Watanzania tuungane wote kwa pamoja, tukae chini tunie mamoja, tulijenge taifa letu, tuijenge nchi yetu Tanzania. Na nafikiri mwisho wa siku tutafika pale tunapotaka kufika. Lakini ushauri mwingine vijana, sasa hivi hali ni ngumu, tuacheni kubeti, tuache kubeti, tuache kucheza kamari, hasa sisi watoto wa kimaskini. Hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha pia umaskini. Ulikuwa nami KP, nakutakia siku njema. Chao. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili uweze kuwa wa kwanza. Nakutakia siku njema, mtazamaji mwema. Huu ni ushauri. Huu ni ushauri. Unaweza ukaupuuza, unaweza ukaubeba. Utakusaidia kesho. Asante. Chao.